Kweli asubuhi yupo, mchana yupo hapa, jioni akaondoka. Akarudi kweli, akarudi na nguo. Zile nguo sasa ziliofika hapa, babake ndo akanipigia simu. Sophie yupo? Yeye yupo. Amekuja na nguo? Nikamwambia nimemuona na kanga, ila sikumuona nazo. Ila kanga moja alikuja kunipa mimi. Akaniambia mama mdogo chukua kanga, nikachukua. Kwa hiyo kanga sikuziona, ila kanga moja amenipa. Nivyo na maelezo nampa baba yake. Akaambia Sophie hana adabu kwa sababu hizo nguo kweli mama yake alikuwa na nia kumhifadhia tu vizuri, lakini ameingia chumbani amechukua hizo kanga bila kumuomba mama yake. Sasa ni ustaarabu gani? Mimi sipendi vitu alivyofanya Sophie. Kwa sababu hata hivi alivyokuwa hayupo, hatujui yuko wapi. Mama alipiga simu kule shule, alienda kaka yetu. Akaambiwa kule shule, akaambiwa tutake maelezo yoyote, tunahitaji mtoto aje shule.
Mtazamaji wa Global TV, muda huu tupo Viwege, bado tukiendelea na lile sakata la kupotea kwa binti ambaye anaitwa Sophie mwenye umri wa miaka 18 ambaye alipotea tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024. Tumetoka kwa mama yake mlezi, sasa hivi tupo na mama yake mdogo ambaye ni mdogo wa mama yake. Inavyosemekana, baada ya Sophie kuondoka kwa mama yake mlezi, alikuja hapa kwa mama yake mdogo, na baada ya kuja hapa kwa mama yake mdogo ndio mpaka leo Sophie hajulikani alipo. Kwa hiyo hapa tunafanya mazungumzo na mama mdogo wa Sophie. Mama mdogo,
Obe.
Kwanza poleni kwa matatizo.
Nashukuru tumeshapoa. Tunamwachia Mungu.
Sawa. Taarifa zilizopo ni kwamba wakati Sophie ameondoka kwa mamake mlezi, alikuja nyumbani kwako.
Ndio. Ndio, alifikia hapa.
Alifika hapa saa ngapi?
Alifika kwenye majira ya saa 4 inaelekea saa 5 usiku. Alifika, alinikuta mimi nimeshalala, maana ilikuwa usiku. Akagonga mlango kwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa nishalala. Nikapigiwa simu na jirani, kuna mtu anagonga mlango. Nikatoka kwenda kufungua. Natoka kwenda namkuta Sophie na begi tu kubwa. Nikampokea nikamuingiza ndani, tukakaa hapa hapa, nimuuliza vipi? Anasema nimefukuzwa. Umefukuzwa na nani? Na mama. Shida nini? Akaanza kuniambia kwamba walikuwa wamepika mboga ambayo yeye hali, firigisi za kuku na ugali. Baada ya kupika ile mboga na wao, yani akawa analalamika na wao wanajua kwamba ile mboga yeye haitumii. Kwa hiyo walipopika ile mboga yeye hali, mama yake alimwachia hela kwa ajili ya kulipa hela ya maziwa. Akachukua ile hela, tena aliambiwa na shangazi yake. Anasema kuna shangazi yao yuko jirani hapo. Alimwambia chukua hiyo hela nenda kanunue mboga ili upate kula. Anasema nikachukua ile hela nikanunua madagaa nikala ugali. Siku ya pili nako akapika tena mboga hiyo hiyo. Nikampigia simu mama, akanitumia 2000 nikala. Sasa ile hela ikawa inadaiwa ile 1000. Yaani anasema kwamba aliachiwa kwa ajili ya kulipa maziwa. Ile hela ikawa inadaiwa na huyo mwenye maziwa. Kwa yule mama ndo akasema kwamba hivi vituko vya Sophie nimevichoka, kila siku vituko wewe, kila siku wewe. Cha msingi naomba tu na mimi nipumzike. Nenda kwa mama yako, ondoka nyumbani kwangu. Kwa hiyo baada ya kuambiwa maneno hayo, sasa sijajua aliambiwa saa ngapi mpaka kufika hapa nyumbani usiku huu. Kwa sababu anasema baada ya kuambiwa maneno hayo akaenda kwa shangazi yake, akarudi nyumbani kwao, ndo akachukua nguo zake akaondoka. Akakaa kama siku mbili. Kwa sababu alipofika hapa nikampigia simu mama yake. Mama yake akasema kama kafikia hapo basi sawa, muache, ila kesho arudi ili afanye maandalizi ya kwenda shule siku inayofuata, kwa sababu ilikuwa ni siku ambazo za shule, ilikuwa Jumatano. Siku inayofuata Sophie hakuondoka, alisema nataka niende tena kule kwa baba, nikachukua nguo zangu zote kwa sababu alichezwa. Alivyochezwa zile kanga zake mpya, sijui nguo, akawa ziko chumbani kwa mamake na baba yake. Akawa analalamika nalo kwamba mimi wamenicheza, sijui nguo zangu hawataki kunipa, sijui sasa ina maana gani ya kuchezwa mpaka wananipangia nguo jinsi ya kuvaa. Kwa hiyo hichi kitu sikitaki, nataka nikachukue nguo zangu, nikiondoka niondoke kwa mamangu moja kwa moja. Kwa hiyo nikampa hiyo sababu mama yake mzazi kwenye simu kwamba Sophie kasema kwa leo hatoweza kuja siku inayofuata. Anaenda kufuata nguo zake, ila Ijumaa atakuja. Mama yake akalalamika, Sophie naye anapenda kweli kutokwenda shule. Hakikisha ameondoka. Kweli asubuhi yupo, mchana yupo hapa, jioni akaondoka.
Akarudi kweli, akarudi na nguo. Zile nguo sasa ziliofika hapa, babake ndo akanipigia simu. Sophie yupo? Yeye yupo. Amekuja na nguo? Nikamwambia nimemuona na kanga, ila sikumuona nazo. Ila kanga moja alikuja kunipa mimi. Akamwambia mama mdogo chukua kanga, nikachukua. Kwa hiyo kanga sikuziona, ila kanga moja amenipa. Nivyo na maelezo nampa baba yake. Akaambia Sophie hana adabu kwa sababu hizo nguo kweli mama yake alikuwa na nia kumhifadhia tu vizuri, lakini ameingia chumbani amechukua hizo kanga bila kumuomba mama yake. Sasa ni ustaarabu gani? Mimi sipendi vitu anavyofanya Sophie. Sasa kama ni hivyo basi sawa, basi bora tuende kwa mama yake akapumzike, tujue tunasaidiana vipi. Nikamwambia shemeji usimsuse mtoto. Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Sophie sasa hivi sio mtoto. Kashakuwa mtu mzima. Cha msingi msikilizeni na yeye anataka nini? Kwa sababu utakaa unamforce aishi nyumbani kwako. Ataendelea na hivi vituko, utamsumbua mama wa watu. Yeye hitaji lake akae kwa mama yake. Akikaa kwa mama yake ukimhudumia, kila mtu atakuwa na amani. Sophie atakuwa na amani, huyo mama yake mzazi atakuwa na amani, na yeye Sophie atakuwa na mama yake mzazi atakuwa na amani. Kwa hiyo cha msingi akae anapopataka, ila muhudumie. Ah, mimi tutakuja kuliongea, tutakuja kuliongea. Sasa mama yake naye mkorofi. Sawa sawa, hiyo ikawa Ijumaa. Jumamosi Sophie akagoma kuondoka, akasema nitaondoka kesho ambayo ni Jumapili. Jumapili imefika, mimi nikawa na safari. Asubuhi naambia Sophie mimi nataka nitoke. Mamako anapiga simu sana uondoke. Inakuwaje? Akasema sawa, haina shida naondoka. Yaani kama mtu alokasirika. Kwamba ni alikuwa anahitaji bado kubaki hapa. Sawa, mimi nitaondoka. Akaenda anaoga. Wakati anaoga babake akanipigia. Sophie yupo, yupo, nataka kuongea naye. Nikamwambia anaoga, akitoka kuoga nitakupa ongee naye. Alipotoka kuoga Sophie hakutaka kuongea tena na simu. Yaani mimi nimekaa hapa, Sophie kabeba begi lake anaondoka, nikamuuliza una nauli? Akaniambia ndio ninayo. Nikachukua 2000 nikamuongezea. Sophie ndio siku aliondoka nyumbani kwangu mpaka leo.
Ambayo ndio ilikuwa tarehe 28 mwezi wa kwanza. Au tarehe 28 ni siku ambayo aliondokea nyumbani kwa mamake.
Siku ya Jumapili. Hiyo tarehe siku ndio hiyo aliondoka tarehe 28, yani ndio tulioiandika siku alotoweka ni tarehe 28, lakini siku ya aliondoka kwa mama yake huko ilikuwa ni siku ya Jumatano, sijui ni tarehe ngapi.
Ambayo ndio mmefungulia RB tarehe 28.
Arabi tumefungulia 28.
Aha. Kwa mujibu wa mama alivyokuwa amezungumza kwamba Sophie aliondoka kule nyumbani saa 7 mchana, saa 7 saa 8 mchana. Na hapa nyumbani amefika saa 5 usiku. Kwa jinsi tu Sophie alivyokuja, alikwambia alitoka moja kwa moja kule na kufika hapa.
Maelezo alionipa mimi Sophie kwamba vile alivyoambiwa na mama yake ondoka, akaenda kwa shangazi yake. Yaani Sophie na mama yake sijajua wenyewe maisha yao huko wanavyoishi, kama watu wanauviziana. Sophie inavyosemekana mama yake mlezi alivyoondoka, yani alivyoambiwa ondoka, akaenda kwa shangazi yake kwa maelezo alionipa Sophie hiyo siku alofika hapa.
Mama yake huyu.
Alivyo akasubiri jioni ifike. Kwa hiyo jioni ilipofika, ina maana ni mtu ambaye alikuwa anataka kama alivyolalamika babake kwamba aingie ndani kwa mama yake achukue nguo zake. Kwa hiyo nahisi alimvizia mama yake aondoke kwenye shughuli zake ili ndo aondoke. Sasa aliondoka saa ngapi nyumbani kwao, na pia mama yake mlezi atakuwa hajui. Ni kwa sababu ina maana alimsubiri mama yake aondoke ndio yeye apate kuingia ndani achukue nguo zake aje hapa.
Taratibu za Sophie kuwa anaondoka nyumbani kwa mama yake na kupotea, au alishawahi kupotea kama alivyopotea safari hii?
Ilishawahi kutokea.
Alipotea akaenda wapi alivyorudi?
Alivyorudi alifikia kwa mama yake mzazi. Alisema alikuwa kwa rafiki yake. Ewa, nakumbuka hivyo. Ilikuwa kama siku mbili. Kwa sababu nilipigiwa mimi nikaambiwa ni Sophie yupo, nikaambiwa, akasema hayupo. Alipigiwa dada yetu mwingine yuko Chanika naye akasema hayupo. Kwa hiyo akawa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wakawa wanasubiria Jumapili. Jumapili jioni akarudi kwa mama yake.
Akasema alikuwa wapi?
Akasema alikuwa kwa rafiki yake. Na kipindi hicho ulitokea msiba yule dada yangu huyu, mama yake Sophie mzazi, alifiwa na mzazi mwenzie. Kwa hiyo baba mtu alikuwa safarini, akasema nikitaka nije nikae na Sophie tuje tuyaongee alikuwa wapi. Kwa mpaka linatokea hili lengine, sidhani kama baba alikaa, kwa sababu sio muda mrefu sana kama alikaa na mtoto kujua mtoto alikuwa wapi.
Kwa hiyo Sophie nani alikuwa anamfuatilia masuala yake ya shule? Ukimtoa mama yake mlezi, yani kwamba labda kufika shuleni, kujulikana kama anafika shule, anafanya vizuri shuleni, marafiki zake, nani alikuwa akimfuatilia?
Kwa kipindi hichi nafikiri ni mama yake mzazi ndo alikuwa anamfuatilia. Kwa sababu hata hivi alivyokuwa hayupo, hatujui yuko wapi. Mama alipiga simu kule shule, alienda kaka yetu Akaambiwa kule shule, akaambiwa hatutaki maelezo yoyote, tunahitaji mtoto aje shule. Ndio maelezo aliyoyatoa uongozi wa shule kwamba mtoto aje shule. Hatutaki kusikia sijui yuko wapi, yuko wapi wala nini. Kwa walivyoambiwa vile ndio mimi nikamwambia basi kama vipi tukatoe taarifa polisi, kwa sababu tutakavyokuwa tunakaa tunasema tu atarudi atarudi kama vile tulivyosema kwa mara ya kwanza, itakuwa haileti maana. Kwa hiyo wakaenda kule kituo cha polisi wakaambiwa atoe maelezo sehemu aliyopotea. Kwa hiyo mimi ndo nikaenda Gongo la Mboto, nikaambiwa sio sehemu ya kutoa maelezo, nikaenda Mazizini ndo nikaenda kuchukua RB.
Kwa mama mdogo, wewe unamfahamu Sophie ni binti yako.
Ndio.
Sophie ni binti wa aina gani?
Mimi Sophie sijakaa naye wala simjui vizuri. Ila kwa uchache ambao kwa siku chache alizokuwepo hapa
Alizokaa hapa kwako yeye.
alikuwa haongei na mtu. Analala ndani, akiamka, mama mdogo tunapika nini? Unamuelekeza anapika, anaosha vyombo vyake, anafagia. Hata unaweza tukaa tumekaa hapa chini tunaongea na watu wengine, yeye analala kwenye kiti haongei kitu. Yeye ndani kimya. Yaani mpaka wakati mwingine unaongea kitu ili mradi aongee au acheke, utakuta tu katabasamu basi. Yaani alikuwa sio mwongeaji.
Na hakuna tetesi zozote, yani toka amepotea mpaka leo hii, labda mmepata tetesi zozote yuko wapi?
Tetesi mama yake mzazi ndo anazo. Ndo anazi, yani anaweza yeye ndo akazielezea vizuri kwa sababu anasema tu ameonekana hapa, ameonekana pale. Mara mwisho hivyo ameonekana si pembeni mwa barabara usiku saa 5 analia. Kwa hiyo mpaka saizi hatujajua ameonekana wapi, kwa sababu mara mwisho jana alikuwa anataka kuongea sema ndo muda ulikuwa mchache. Anasema kwamba alipigiwa simu na kijana akamuulizia Sophie nasikia ametoweka. Yaani yeye ndo ana stories zote hizi kamili. Kwamba kwa sababu kama kuonekana anaonekana maeneo kule kwa mama yake Kitonga.
Kule Kitonga.
Kwa hiyo kule ndo kuna story kamili ya Sophie.
Sawa. Unatamani kuzungumza nini labda kwa yeyote ambaye atamuona Sophie?
Mimi ombi langu kwa atakayefanikiwa kumuona Sophie atoe taarifa kwetu, kwa sababu kuhangaika huku kote tunahitaji tu tujue, hata kama inasemekana watu wanasema ipo kwa mtu au ye mwenyewe kama anasikia, yaani amtafute hata mama yake amtoe hofu, kwa sababu sisi wote tunasema tuna hofu, tuna hofu, lakini mama yake mzazi ndo mwenye hofu zaidi. Ana wasiwasi mwanae huko alipo yuko salama, afu mtu anakuja anamwambia Sophie tulimuona usiku saa 5 pembezoni mwa barabara kakaa analia. Sasa hii inakuwa kwa mzazi, kama mzazi hawezi kuichukulia sawa, inamuumiza. Kwa hiyo ombi letu kwa mtu atakayefanikiwa kumuona au anajua yuko wapi saizi anatusikia, tunaomba kama ataweza tutoe mawasiliano, atupigie simu, tutamfuata hapo alipo, au kama kuna kituo cha polisi karibu ampeleke, serikali za mitaa, afu atujulishe, sisi tunamfuatilia na tutajua tunafanya nini.
Taja namba zako za simu.
Na namba zangu za simu ni 0652 09 40 14.
Rudia tena.
0652 09 40 14.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, bado kuna sintofahamu kuhusiana na sakata zima la kupotea kwa Sophie, kwa namna alivyozungumza mama na kwa mama mlezi, kwa namna anavyozungumza mama mdogo wa Sophie. Lakini sakata hili bado tutaendelea nalo kwenda nyumbani anapoishi mama yake mzazi na Sophie, kunaitwa Mbagala Kitonga. Kule ndipo kuna taarifa na tetesi za Sophie akiwa anaonekana sehemu tofauti tofauti. Cha msingi, hakikisha unaendelea kufuatilia sakata hili la binti huyu wa miaka 18 ambaye anasoma form 4 na sasa hivi alitakiwa kuwa darasani kwa ajili ya kujiandaa na mitihani kwa ajili ya kumaliza form 4, lakini ametoweka, hajulikani alipo. Kwa yeyote ambaye atamuona Sophie, na picha za Sophie zitakuwepo kwenye interview hapo. Kwa kama utakutana na binti anafanana na picha ambayo itapita hapa kwenye video ya Global TV, basi mpigie simu mama yake mdogo kwa namba alizozitaja. Lakini pia unaweza kanipigia simu mimi Zari Mapito kupitia namba zangu za simu 0689 49 86 84, au unaweza kwenda kwenye kituo chochote cha polisi ukampeleka binti huyo, au unaweza kwenda kwenye serikali za mitaa ukampeleka pale kwa mwenyekiti, alafu akafanya Utaratibu wa kututafuta. Sophie anatafutwa. Ukibahatika kumuona Sophie, hakikisha unawasiliana na sisi ili tuweze kumpata Sophie kama alivyo mama mdogo anasema mama yake Sophie yuko na hofu kubwa sana. Tunamtafuta hivi kwa sababu kama yuko sehemu salama basi yeye mwenyewe ajitokeze amtafute mama yake mzazi ili aweze kuwasiliana na mama yake mzazi. Lakini kama kuna changamoto, basi kama kuna mtu anajua changamoto yoyote ambayo Sophie imemkuta, basi aendelee kuwasiliana na familia na jeshi la polisi. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera yuko Mo Telu na hii ni Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.